Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya leo, klabu ya Simba inashuka dimbani kuvahana na Dodoma Jiji, ukiwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Simba inashuka kwenye mchezo wa leo wakiwa na pointi moja, pointi ambayo waliipata dhidi ya Biashara United kwa kuto kufungana, huku pia wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mkwaju wa penalti dakika za mwishoni baada ya nahodha John Raphael Bocco kupiga penalti na kuikosa, huku golikipa wa Biashara na kuweza kuicheza. Lakini pia Dodoma Jiji inakwenda uwanjani ikiwa tayari ina kumbukumbu ya kupata ushindi mchezo uliopita. Lakini pia kwa upande wa Simba kwenye mechi ya leo, kocha Didier Gomes da Rosa amekuja na mfumo wa 4-4-2. Lakini pia fahamu Simba siku ya leo bado kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana: Jonas Mkude, Bernard Morrison, Ajib Kanut, Lwanga ni moja ya wachezaji ambao wanakosekana. Sasa kikosi cha Simba siku ya leo kipo namna hii. Nambari 1, Aishi Manula. Golikipa Aishi Manula tayari kwa upande wake ametengeneza clean sheet kwa mchezo uliopita dhidi ya Biashara United. Hivyo kiwango chake bora ndicho ambacho kinamfanya aendelee kuaminiwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia wakati huo beki wa kulia pembeni Israeli Patrick Mwenda anaendelea kuaminiwa na kocha Didier Gomes. Bwana mdogo Israeli Patrick Mwenda ambaye alisajiliwa na Simba msimu huu akitokea kunako klabu ya KMC. Ubora wake ambao amekuwa nao mazoezini pamoja na kwenye mechi pia ndicho kitu ambacho kinaendelea kumwaminisha kwa upande wa Gomes da Rosa. Lakini pia beki wa pembeni kushoto Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein Shabalala anarejea kikosi cha kwanza baada ya mchezo uliopita kukaa nje akimsubiri pia bwana mdogo Israel Patrick Mwenda. Hivyo hii leo Mohamed Hussein anapewa nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia mabeki wa katikati siku ya leo Pascal Wawa. Pascal Wawa tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa na kaba, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia washambuliaji wa aina tofauti tofauti. Hivyo ubora wake ndio kitu ambacho unamfanya aendelee kuaminiwa. Lakini pia Kennedy Juma anaendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kennedy Juma tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya kwa upande wa kocha kuendelea kumwamini. Lakini pia viungo katikati yuko Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin atakuwepo kwenye kiungo cha katikati akiwa anakaba, lakini pia akiwa anachezesha zaidi timu. Tunafahamu pia Mzamiru Yasin pale ambapo anakuwa yupo katikati utaiona Simba ikitulia zaidi. Hivyo ubora wake ndicho kitu ambacho pia kinamfanya upande wa kocha Didier Gomes da Rosa kuendelea kumwamini. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa akisaidiana na Henock Inonga. Henock Inonga ubora mkubwa sana kwenye mchezo uliopita, jinsi ambavyo alikuwa anacheza ndicho kitu ambacho kinaendelea pia kumwaminisha kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa. Amemwamini pia kwenye mchezo wa hii leo. Lakini pia kama kawaida Rally Bwalya atakuwepo pia kwenye upande wa wengi wa kulia, lakini pia wakati huo akiwa anaingia katikati. Rally Bwalya anaaminiwa pia kwenye mchezo wa leo kutokana na ubora wake ambao amekuwa nao. Lakini pia mchezo uliopita tunafahamu hakuweza kumaliza, lakini kwenye mchezo wa leo amerejeshwa kikosini. Lakini pia wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Osman Sako. Osman Sako mchezo uliopita alitokea sub, lakini pia alionyesha uwezo wa hali ya juu, alionyesha umahiri mkubwa. Alikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu, akaweza kusababisha penalti ambayo kwa upande wa Simba ikakosekana. Kasi yake na umahiri wake ndicho kitu ambacho anacho kwa upande wake, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia washambuliaji siku ya leo kama kawaida tena watakuwepo wawili, atakuwepo John Raphael Bocco. John Raphael Bocco na nahodha ndani ya klabu ya Simba. Mchezo uliopita kuna baadhi tu ya vitu ambavyo havikuwa sawa baada ya kukosa mkwaju wa penalti, lakini bado anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kinaendelea kumfanya aaminiwe kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Chris Mugalu kwenye mchezo wa leo anarejeshwa kikosini. Mchezo uliopita hakuweza kupewa nafasi ya kucheza kabisa, hivyo kwenye mchezo wa leo anarejeshwa kikosini. Chris Mugalu tunafahamu pia japo ya kupoteza nafasi nyingi, lakini bado amekuwa ni mtu ambaye anatafuta nafasi, anapiga pasi, ana ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa japo mashabiki wa Simba wengi wao hawana imani naye. Nirejee kikosi alafu pia utoe maoni yako. Je, Simba atatoboa? Aishi Manula nambari 1, 2 Patrick Israel Patrick Mwenda, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Kennedy Juma, 6 Mzamiru Yassin, 7 Rally Bwalya, 8 Henock Inonga Baka, 9 John Bocco, 10 Chris Mugalu, 11 Rally Bwalya. Kwa jinsi ambavyo pia unakitazama kikosi Simba, kuna uwezekano wa kutoboa au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.